Karibu katika chaneli yetu ya T4B Skills. Kama kawaida yetu, T4B Skills inakufundisha kuhusu maujanja mbalimbali. Kabla ya kuendelea, kumbuka kusubscribe kwenye chaneli yetu ili tuwe sawa kuonyesha kwamba unatupa support yako. Huduma zetu ni free, ulipii chochote na tulipishi chochote. So kitu cha kufanya tu ni kusubscribe na kushare na kutupa company yako katika kile tunachokifanya. Ukiwa na swali au kitu chochote unataka kukijua kuhusu T4B Skills au kitu chochote platform yoyote, unaweza ukaachia comment yako. So leo na tangazo moja ambalo nataka nikufahamishe kabla ya kuendelea somo letu la leo, maana somo letu la leo ni nitakufundisha jinsi ya kutumia Gmail. Gmail ni namna ya kutumia website, barua pepe online. Yaani hizi zinaitwaga wireless paper, yani sema wireless paper. Badala ya kuchukua karatasi na kalamu na kuanza kuandika kwenye pepa na baadaye uweke kwenye bahasha ndio utume, watu walirahisisha mambo. Kwa sasa hivi ishakuwa mtandaoni. Unaweza ukaandika barua kupitia Gmail yako, ukawa unatumika ukaandika barua mimi fulani nini na ukatuma, kitu inakuwa rahisi. Sasa leo nataka nikufundishe mambo ambayo unatakiwa kujua kuhusu Gmail yako na mambo kadha wa kadha ambayo labda ungependa kuyafahamu. So kitu cha tangazo letu ni kuhusu Shopconi. Shopconi ni sehemu maalum ambayo kuna maduka zaidi ya 5 ambayo yanajihusisha, yani ni muunganiko wa makampuni maduka matano yanajihusisha kuuza bidhaa kutoka nje ya nchi na ndani ya nchi yako kwa bei rahisi, jumla na rejareja. Kwa hiyo unaweza ukatembelea tovuti hii ukanunua bidhaa kwa bei rahisi na ukasafirishiwa bure. Unaweza ukaandika au ukiwa na simu au ukiwa na kompyuta yako ukaandika shopconi.com, yani S H O P C O N I na .com, ndio maana .com. Una search, unatafuta, unaunda akaunti yako na unaanza kufurahia huduma za shopconi.com popote ulipo. Shopconi.com inasaidia kuinua wafanyabiashara, wateja kwa kununua bidhaa ambazo zinapendwa na watu wote. So leo katika somo yetu ni jinsi gani nitakufundisha kuhusu Gmail. Gmail nishakwambia nini maana ya Gmail, na nataka sasa nikutolee ufafanuzi Gmail inafanyaje kazi. Gmail ina sehemu tofauti. Kuna zingine zinakuwa hapa na forum, hii hapa ina primaries, unaweza ona social, promotion na updates. So hii primaries inakuwa ni zile email ambazo zinakuwa kama ni za kutoka kwa mtu, yani zile muhimu ambazo unakuwa kama hivi UPS, provide insurance ni zile ambazo, hizi za social ni kama zile ambazo za YouTube, Instagram, wanakutumia nani ambazo ziko automatic kukutaarifu kitu fulani. Yani za YouTube fulani ka comment, fulani kafanya hivi, fulani kafanya hivi kwenye nani, kwenye Instagram kumetokea hili. Kwa hiyo hizi zinakuja kwenye social media, yani tuseme social media. Promotion ni zile email za matangazo, umesubscribe kwenye channel au watu wanakuwa kutumia matangazo kuhusu bidhaa zao. So website, hizo ndio email ambazo waga zinakuja zinakaa hapa. Hizo email zote za matangazo zinakuwa zinakaa hapa. So hizi update ni zile email ambazo zinakupa wewe taarifa kuhusu vitu ambavyo vimejiunga kabla ya kupata taarifa fulani. Mfano hii Indeed wanatuambia hapa two job is available. So Lead Warehouse Association, kwa hiyo PM, yani ni kazi kuhusu taarifa. Kama utafuta kitu alafu wanakupa taarifa. Kwa hii Amazon kama unavyoiona, Amazon job, pick up your shift. Kwa ni Amazon inaniambia ni kuna job, kuna kazi inapatikana $15. So hizi ni email na ndo umuhimu wa hizi email. So badala ya kuchukua karatasi na kuanza kuandika barua, watu walirahisisha mambo. Sasa hivi waliamua kuachana na kuandika makaratasi, kuandika mabarua, wakaamua wawe wanatengeneza tu kidogo, wanaandika kwenye email yako na nipata ukiwa na internet yako na access email yako. So ndio kama hivi hapa sasa. Baada ya kujua hayo mambo, kuna zingine zinakuwa na kama ni ile ya suite ya business inakuwa ina forums. Forums ni sehemu ambayo watu mnakuwa mnajiunganisha, ambazo mnakuwa mnaunganisha pamoja, mnakuwa mnachat kwa pamoja. So email hii inatumia kwenye kompyuta na kuna email ya kutumia kwenye simu pia. Kwa hiyo kwenye email kuna sehemu hizi ambazo zinakuwa ni maalum. Send hapa kwenye send ni email zote ambazo wewe umeshazituma kwa watu.
Unapokuwa umetuma email kwa watu kama ni watu 50, na ukitaka kujua kwamba ulitumaje, unaweza kuja kuiangalia hapa au kujihakikishia kama kweli ile email imeenda, unaweza kuja kujiangalia hapa na ukagundua kweli nimemtumia mtu fulani message. Na ikiwa kwamba unaona kwamba una uhakika, wanakupa taarifa kwamba oh, ile email uliyotuma haikufika. So hapa kuna category, hapa kuna drafts, yani ni zile email ambazo labda ulikuwa unaandika alafu hujazimaliza, ulikuwa unaandika lakini kuzimaliza kuziandika, kwa hiyo zinakuja kwenye drafts. So zinakuwa zinajitunza, zinakuwa zimejisave automatic. Kwa hiyo unaweza kuwa unaenda ukaangalia na ukaendeleza kuandika. Kwa hiyo email zake zote hapo zinakuja hapo, hata ziwe 2000. Mfano unakuwa unaandika, ulikuwa busy, hujaisave vizuri, ukasave. Kwa hiyo ukirudi wewe kuja usihangaike kuja kuitafuta hapo. Hizi ni category ambazo unaweza ukaziweka, ambazo ndio hizi hapa ni kama nilivyokufafanulia. So unaweza kuwa na social up to date, yani email zote zinakuwa ni kungaza. Kwa hiyo ukiangalia promotion na email 4000, hii forums, okay, forums hapa haipo lakini ndio hii hapa. So kuna social hizo hapo na zaidi na zaidi na zaidi. So hapa kuna trash. Hii trash ni sehemu ile zile email ambazo unafuta. Kwa hiyo hiyo ndio unaweka hapa maalum na pale trash. Mfano umefuta email yako unasema oh, nimekosea, ngoja nirudie. Yao zinajihifadhi hapo kwa muda, lakini mwisho wa siku zinapotea. Kwa hiyo hapo ndo tunaweka hiyo, hapo ni trash. So tafadhali subiri. Kwa hiyo unaweza kuona hapo trash. Hii sehemu ni kwamba kujoin vikao vya mfano ukiwa unataka kuweka kuanza vikao, kwamba unataka umtengenezee mtu vikao, unaanza mwanze kujadili. Kwa hiyo hii ni sehemu ambayo unaweza kuunganisha na Google, ile Google Video, na mkao mnajadili kuhusu vikao vyenu. Hapa itakuwa tayari kwamba una appointment, kwamba muda fulani una appointment na ulitaka uangalie kwenye vikao. Kwa hiyo unaweza ukajiunganisha na mkao mnaongea mkiwa tayari mna link, email itakujulisha. Wakati unakuunganisha kwenye vikao vya audio kama vile Zoom, kwa hiyo hii email yako atakupa taarifa na unaweza kujiunga kupitia hiyo email yako. Kwa hiyo ukiangalia hapa ni kwamba enga ni contact number ambazo ulizonazo za kuchati, na ukiangalia hapa unaweza kuangalia mambo ambayo mnachati, na hapa unaweza ukiangalia ni sehemu ya kupiga simu kupitia email yako. So hii hapa ni Hangout, yani hii iko tofauti na email, lakini program ambayo ulionaga kwamba iweke kwa sababu ni vitu ambavyo vinaendana huko huko. Ukiangalia hii sehemu ni kwamba compose ndio sehemu ambayo unaweza ukawa unaandika email yako. Kwa mfano ukifungua hivi, so inakuja hapa kuna to na subject na hii hapa sehemu. Sasa ukiwa unaandika email kwa mfano hapa tu unaweza ukaandika, mfano kama email unaweza ukaandika vile fulani.com. Kama unayo andika tu jina la ule mtu na email yake itakuja. Mfano namtumia huyu email. Sasa subject ni kama vile yahusu hii email yangu labda inahusu mapato ya nchi, mfano mapato ya nchi, mapato ya nchi. Sasa una au tuseme mapato ya nchini Tanzania mfano. So kwa hiyo mtu anapofungua email yake hii ndio itakuwa kuhusu mapato ya nchi. Kwa hiyo mtu anakuwa anaelewa kwamba oh, leo tutazungumzia kitu fulani. Baadaye ndio hapo unaandika mapato ya nchi nchini Tanzania yameshuka kwa asilimia kadhaa na yapo hivyo. Kwa hiyo unapomaliza, kwa mfano ikiwa kwamba umeandika kitu hujakielewa, unaweza ukarudisha hapa, ukarudisha fast. Kwa hiyo hii ni kurudisha, hii mtukio hapa ni kwenda mbele. Kwa mfano kama nilifuta tena narudi hivi. Unaona? So kwa mfano nilifuta kwa bahati mbaya, naweza nikarudi hivi. Kwa mfano hapa nimefuta, kwa mfano nimefuta hivi. Kwa mfano nimefuta pa. Sasa nasema oh, kwa nini nimefuta? Ngoja nirudi. Kwa hiyo hapo utakuwa unarudi hivyo. So hapa ni kuweka kubadilisha maandiko, hapa ni kuweka herufi ziwe kubwa, hapa ni kuweka herufi za mikazo. Kwa mfano naweza nikaandika hivi Nikitaka nikazie hii, okay, nikitaka nizikazie naweza nikaweka, unaona kabisa inabadilika. Au yani si watu watakuwa wamenielewa vizuri vizuri. Kwa hiyo hapo unaweza ukachagua rangi. So hii email inakuwa iko full. Kwa hiyo ukiangalia hapa unaweza uka upload file yoyote. Hapo ukaweka link. Unawezaje, unawekaje link? Kwa mfano nasema nataka mtu ila anaandika kwamba mfano bonyeza hapa, bonyeza hapa, bonyeza hapa. Sasa ile hapa nataka niwekee link. Ndio naweza nikaja baada ya kui selective na kuja hapa na naandika vile mfano oh excuse me shopconi.com, mfano shopconi.com. So na click hapa. So kama unavyoiona inakuwa ya blue. Kwa hiyo mimi naweza nikamwambia ukitaka kununua bidhaa bora, ukitaka kununua bidhaa bora bonyeza shopconi.com. Kwa hiyo ninapomwambia bonyeza hii shopconi.com, yeye akija kubonyeza hii itampeleka moja kwa moja kupitia email. Kwa hiyo hizo zote ni emoji. Hapo unaweza ukaweka picha, hapo unaweza ukaweka ukatani kwenye modo nyingine. So unaweza ukaweka saini. Kwa hiyo unaweza ukafanya mfano oh. Kwa hiyo hizi saini unatakiwa kwanza uje kuiseti hapa saini yako. Kwa hiyo ndio unaweza ukaja ukishaiseti unaweza ukaja ukaiweka hapo na watu wakawa wanaielewa. Kwa hiyo unaweza kuja kuseti huku. Next video nitakuseti ni namna gani unaweza ukaweka saini yako. So next video nitakuelekeza hivyo. Kwa hiyo unaweza ukasubscribe kwenye channel yetu na ukaweka, na nitakuonyesha jinsi gani ya kuweka saini kwenye hii email yako. So usikose kusubscribe kwenye channel yetu. Next nitakuonyesha ni namna gani unaweza ukatumia email moja kupokea message zote. Yaani mfano unatumia email moja lakini watu 100 ndio wanapokea email yako. So nitakuonyesha jinsi gani unaweza ukaseti automatic email. Nitakuonyesha yani mtu akitumia email anakujibu na inaenda na saini. Kwa hiyo kusubscribe kwako wewe ni kwa muhimu. Tunakuwa tunakuhamasisha, tunakuelimisha mambo mbalimbali ya kuyatumia kupitia email. So kwa leo naomba tuishie hapa katika somo la leo. Ningeomba tuwe na wewe katika next video inayofuata. Nikukumbushe kwamba ukiwa na swali au ukitaka kujua kitu chochote au kuna kitu ambacho kinakusumbua, tuachie comment yako na sisi tutakujibu na tutakufundisha nini kinachofanyika, itakuwa inakusaidia. Bila kusahau kwamba wadhamini wetu, tembelea shopconi.com, sehemu ambao watu mbalimbali wanauza bidhaa zao mtandaoni. Asante sana, karibu kusubscribe channel yetu.